Tunataka tujifunze, halafu utumie akili yako. Dakika moja tu, wala sio nyingi. Hili ni boksi la VVU. Naomba ukatizame expire date yake, expire date ya boksi, expire date ya kipimo, expire date ya maji. Hii hapa boksi. Hii ndio tunaambiwa Unigold. Unigold ndio kipimo kinachoaminika kwa mujibu wa kauli za wakubwa sehemu kinapotoka. Nanyi mkatizame expire date yake ya boksi, expire date yake ya kipimo, expire date yake ya maji. Yeah. Hili ni boksi, rangi nyingine tofauti kabisa. Hili boksi nimeagiza Kenya. Nimewasiliana na ndugu zangu wanaoishi katika taifa la Kenya, nimeeleza changamoto za vipimo vya Tanzania. Wakaniambia tuma kiasi fulani, na watu wawili watatu wamenunua boksi ile, wamechanga changa, wamenunua. Mmoja kutoka Iringa ambao ametoa pesa nyingi, dada yangu mmoja ambaye yupo na dada yangu mwingine yuko Bukoba, wakanunua boksi hili. Nanyi mtaona, tutavionyesha sisi, lakini na nyie katafuteni boksi hili kwa akili ya kawaida tu, tusitafute akili zile za darasani, akili ya kawaida tu. Boksi hili muda wake wa kuharibika au expiry date, boksi hili ilivyoandikwa hapa hapa, ambayo kamera itaonyesha vizuri baadaye, ndivyo ilivyoandikwa kwenye kipimo. Ina maji yake, ina pini yake, vipimo viko 20, lakini kila kipimo kina maji yake, kina kila kitu chake na maelezo yake, lakini muda uliokuwa ndani ya kipimo ndio muda uliokuwa ndani ya boksi. Lakini kipimo hichi tunachoambiwa ndio sahihi. Kipimo kilichokuwa humu, unaweza ukakuta vipimo viwili vina expiry date tofauti, maji expiry date yake tofauti, box expiry date yake tofauti. Sasa na wewe kafanye uchunguzi huo, ni mtu mzima, una akili, utaelewa. Namaliza kwa neno moja la mwisho. Wanatuambia maji yake. Sasa kipimo kikiwa kina maji tofauti, hata ikiwa ndani ya muda, expiry date ya kwenye huku kwingine huku kwingine, tafsiri yake wewe unaijua. Kwa yangu ni hayo machache. Nitatoa klipu nyingine ambayo nataka niandae sasa hivi, nione majibu yatatoka nini kati ya vipimo vitatu. Vipimo viwili vinatengenezwa Tanzania, vinatumika Tanzania. Kipimo kimoja kinatumika katika taifa jirani. Naomba fuatilia, naamini utanufaika. Asante sana.